Ilivyo ada, leo tuko tena na Papa Mapesa tajiri. Tunahitaji kujua vitu vingi kutoka kwake, na hususan leo tumekuja na hili swala wanaita kafara. Kafara, tunahitaji kujua kuhusu kafara. Nadhani yeye yupo atatufahamisha vizuri zaidi. E bana, Papa Mapesa,
Ya kijana mwandishi wa habari, nimefurahi kuweza kuja na leo lazima uokote, lazima uokote lazima uokote.
heshima yako.
Lakini vizuri, tukizungumzia kafara leo, nafikiri tuzungumzie tu kuhusiana na kafara, tusizungumzie mambo mengine yoyote. Kafara, namna gani tuna watu wanatoa kafara, namna gani maisha yao yanaweza kubadilika, namna gani utaweza kutembelea gari zuri, pengine umekuwa na ndoto utembelee gari zuri, umiliki mwanamke ambaye atakuwa mwanamke wa ndoto yako. Hakuna mwanamke mbaya. Unajua kinachomata ni kwamba the way mwanamke vile kujibrand, umenielewa? Unajua fedha au maskini unaweza ukaficha sana mambo mengi. Unaweza ukawa mwanamke mzuri lakini unaonekana mbaya kwa sababu umevishwa laana za maisha ambayo umekuwa ukiishi katika koo zako zilizopita. Unaweza ukakuta kwenye koo yenu hakuna hata mtu anayemiliki gari. Hiyo ni laana. Sasa ukitoa laana ile ambayo upo nayo ukamiliki pesa, moja kwa moja unakuwa na maisha mazuri na wewe utaonekana ni mzuri. Hakuna mwanamke mbaya. Fedha na laana ambazo watu wapo nazo ambazo zimejificha karne na karne, mtu unashindwa kuitoa laana yako, kukikubali chama au kuwa mwanachama ili uweze kutoa laana ambayo ulikuwa nayo. Unajua umaskini ni laana. Unajiita labda ni mtu fulani lakini una umaskini, wewe una laana. Umenielewa? Kama wewe ni maskini, huna fedha, huna gari, wewe una laana. Sawa. Sasa unaweza ukaona mtu ni mzinifu alafu unasema eti yule amelaaniwa anazini. Hapana, wewe ambaye huna fedha, huna chochote, umelaanika. Sasa ni namna gani utaweza kutoa laana? Sasa ndo leo nataka mwandishi wa habari nikuambie kuhusiana na kitu ambacho wanasema kafara. Sawa. Somo la leo tutazungumzia kuhusiana na kafara, namna gani unaweza ukatoa laana ulionayo, laana ambayo umekuwa ukiishi wewe na babu zako na bibi zako wamekuwa wakiishi katika laana hiyo, alafu utasema eti oh, mimi sio mzuri au mimi sio handsome. Hapana, huna fedha. Ukiwa na fedha, mtu yoyote, hata sasa hivi mwandishi wa habari wewe kidogo, wewe angalau umejiprotect, lakini hutakiwi kujiprotect, unatakiwa kujiunga na chama cha Freemason. Umenielewa mwandishi wa habari?
E bwana.
Angalia vijana kama ambao nipo nao mimi hapa. Mimi kwa siku napokea vijana zaidi ya 40. Sawa. Vijana wote wanataka kubadilisha maisha yao, waweze kubadilisha maisha yao, waweze kuingia kwenye maisha mazuri ambayo watajiunga na hiki chama cha Freemason. Kwa nini tunasema maisha mazuri yapo kwenye chama cha Freemason? Kiongozi wa chama cha Freemason ni shetani ambaye ni Devil Kingdom. Sawa. Hata Yesu alitaka kubadilishiwa maisha na shetani, aachane na maisha ya kuzunguka na wale wanafunzi wake 12, kina Petro wale, kina nani, Aliambiwa ukiniabudu tu mimi nitakupatia fahari ya maisha haya yote yote yatakuwa yako endapo tu ukiniabudu. Sasa haya yamekuja sasa, hii neema imekuja sasa kwa nani? Kwa wanadamu ambao wapo sasa hivi wanaishi kwenye karne hii, ambao sasa hivi wakikubali tu kwamba Devil Kingdom saruti, basi maisha yao yatakwenda kubadilika. Yaani utakuwa umetoka kwenye ile laana. Laana ilikuwepo miaka na miaka, mwandishi wa habari. Ukizungumzia laana ilikuwepo miaka na miaka, unatakiwa usome vitabu, ujifunze. Umenielewa? Ujifunze, usome maandiko, ujifunze. Wakina Abraham waliweza kutoa kafara, lakini ilikuwa ni kafara ya mbuzi. Sasa kuna kuwa na mambo mengi yakizungumzwa kuhusiana na kafara. Kafara, Freemason wanatoa kafara ya binadamu, Freemason wanatoa damu. Hapana, sio kweli. Kafara ni utakaso. Wanyama tumepewa ili tuweze kuwatumia katika mahitaji yetu katika nyama, lakini kabla ya nyama inatakiwa tutoe kafara, tujitakase. Unakuta hujawahi kumiliki hata milioni 10, mwandishi wa habari.
E bwana.
Hebu ushai kumiliki milioni 10 ukasema hii milioni 10 labda naenda kununua Starlet. Unaenda kununua hadi Starlet, hata gari ndogo Starlet au Wengi vijana nawaona wanatusumbua, wanamiliki IST, wanasema gari eti anamiliki gari ya milioni 20 star IST, unasema gari. Mwandishi wa habari umekuja na bodaboda. Sasa nitakwenda kuzawadia gari, sawa, ila hii gari itakuwa na masharti, nitakupatia na pete, sawa. Hiyo pete na kuzawadia, haujiungi kwenye chama, nitakusaidia gari, sawa. Utakuwa unatembelea movement zako unapoenda huko kufanya mambo yako ya uandishi wa habari na kuzawadia gari, sawa. Lakini sisi chama cha Freemason haturuhusiwi kumsaidia mtu ambaye of course kama ulivyo wewe. Sisi tunasaidia wajane, yatima, walemavu. Chama cha Freemason. Hakuna mwanachama wa Freemason ambaye anaweza akakusaidia, ila mimi nitakusaidia gari kwa masharti, nitakupatia na pete ya chama.
E bana, Papa Mapesa. Sasa kwa nini usinipatie gari tu alafu pete?
Hiyo gari hauwezi ukasurvive nayo, umenielewa? Kuna mifumo mingi ambao Freemason ambao sikupaswa kuizungumza, lakini napasa kuzungumza ili watu watambue maisha gani ambao wanatakiwa watu waishi, maisha gani mtu anatakiwa ajitambue. Unajua kuna uchafuzi au lafuzi nyingi katika dunia hii. Usipomtegemea mganga, mganga yuko chini ya Devil Kingdom, umenielewa? Usipomtegemea mganga, ina maana otherwise njoo kwenye chama cha Freemason. Chama cha Freemason ni zaidi ya waganga. Unajua kwa nini waganga wako chini yetu? Waganga ni watu waathiri ambao wamegawanyika katika mgawanyiko wa majini. Umenielewa? Tukizungumzia majini tunazungumzia watu ambao ni kama the same. Kwa mfano kwenye dini zingine wanatumia kusema malaika wasafi. Malaika wachafu ni wafuasi wa nani? Wa Devil Kingdom. Sasa upatikanaji wa mganga na nguvu hizi zinashabidiana na nani? Ni kwamba mafanikio. Sisi tunapewa moja kwa moja uwezo katika pete, lakini waganga wanatumia wale watumwa wa Devil Kingdom ambao wana survive moja kwa moja. Na ndio maana atakwambia nakuitia jini fulani, jini Maimuna, jini nini. Umewahi kusikia vitu kama hivyo?
Hivyo nasikiaga tu watu wanasema kuna aina ya majini.
Sasa waganga wanatumia wale, lakini sisi tunakuwa connected moja kwa moja na Devil Kingdom, na ndio maana tunapatiwa pete ambazo moja kwa moja zinatoka kwenye chama cha Freemason, ambazo moja kwa moja zinakuwa muasisi ambaye anakuwa ametupatia ni Devil Kingdom. Na kuna utofauti, ukiona Freemason anaweza kumiliki fimbo, basi huyo ana 3 degree. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya watu ambao wana 3 degrees. So umenielewa?
Ina maana kwamba wewe ni memba mkubwa sana.
Na watu ambao kwa East Africa wana uwezo wa kukusaidia. Alikuwepo mzee wetu muasisi wa chama ambaye kipindi hicho bado chama kilikuwa kijajitangaza sana, alikuwa anaonekana na viongozi wengi, ndugu marehemu Saa Chande ambaye alikuwa ni Mtanzania lakini ana asili ya nje. Yeye aliweza kukihudumia kwa nafasi yake chama, lakini kwa sasa hivi sisi vijana tunatakiwa tusongeshe. Kwa nini unapewa priority kijana? Chama cha Freemason kinaruhusu mtu yoyote kujiunga na chama, umenielewa? Kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kinatambua kwamba ni mtu ambaye tayari anakuwa ameingia kwenye misingi ya priority. Na kwa nini watu tunawahamasisha kwamba wajiunge na hiki chama cha Freemason mapema? Kwa sababu katika misingi ya kimaisha au katika misingi ambayo unaikuza ili chama chako kiendelee kusalia, usiwe miongoni mwa watu ambao katika familia yako utaishi nao kwa shida. Lazima hata watoto uwalisishe, waingie kwenye misingi ya baba uliojipatia mafanikio. Si tunaelewana? Yeah.
Nakuelewa sana.
Of course vitu kama hivyo, lakini tunarudi kwenye mambo ya kafara. Unajua mimi hii nisingependa kuitoa, lakini kuna mtu anaweza kaa na maswali mengi akawa amepotoshwa kuhusiana na chama cha Freemason akataka kunipigia. Namba zangu mimi ni zile zile, labda nizitaje kwa faida ya watu ambao sasa hivi watahitaji kuniuliza maswali kuhusiana na chama kwa nini hivi na hivi, wanapotosha kuhusiana na habari za kafara. Namba zangu ni 06 0670 36 26 66. Mwishoni lazima iwe na namba ya 666. Hakuna mwanachama wa Freemason asiyesainishwa namba ya 666. Mimi nafikiri ni hayo tu, tuishie hapo. Siku nyingine ukija na maswali mengi nitakujibu kulingana na maswali yako.
Bwana, shukran sana mtazamaji wa XPLUS TV. Alafu kitu kingine mtazamaji wa XPLUS TV, naomba uweke comment yako hapo. Leo hii